Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kibao kata nyumbani kwa Hamisa Mobetto na kuja na kusema kwamba kumbe walikesha, binti kajua kuolewa. Hongera sana ua la taifa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa moja kwa moja mpaka viti maalum vya nchi, hatupigi kura tena. Mungu ni mkubwa bwana. Hamisa amejua kuwanyamazisha wambea na wanaomchukia. Toka jana wanameza tu dawa za pressure, Instagram pamoto. Kila posti ya Hamisa na Aziz Ki, mwe wewe uogopi? Anasema kwamba Mange Kimambi mbona anashindwa kulipia via M-Pesa. Sema kwamba from Kenya, dada mkubwa naomba nisaidie. Okay. Kuna kikundi kimepoteana. Hapa lazima umshuhurishe Diamond Platnumz ili tu afanye aje zaidi ya kwamba hapa lazima umshuhurishe Diamond ili tu afanye zaidi yako. Nampenda sana Hamisa, anasema Allah ampe shifa katika ndoa yake, amin. Kweli kaolewa, lakini usimpambe sana Mange Kimambi. Anasema ua la taifa, unalijua ua la taifa wewe? Kwa sababu kwamba hii ndio maana ya Mungu ni wetu sote. Dada wa taifa, unataka kusema hukupewa ratiba? Kwa sababu kwamba watu wamejitahidi sana, chokochoko nyingi ila zinazimwa. Alo, mbona pambe? Anasema kwamba ila Hamisa bwana, anasema kwamba kila nikiangalia hivi da natokwa machozi tu. Mambo ya ndoa mwaka huu, naanza kuona hizo gharama zote alizotumia ni bora angetoa sadaka au kuwapa watoto yatima. By the way, kila la heri familia. Amesema Beto kila akivaa anapendeza, yani ana damu ya nguo kinyama. Kwa hiyo Hamisa akaamua kuwalaza macho wakina Mama Dangote. Ole wake mtu aguse comment yangu jamani. Glory to the God. Anasema kwamba ila Zamaradi katuweza. Hivi hapa ni glory to God au glory to the God? Huyu hapa anasema kwamba kwani na Bongo Monday ni kwamba na Bongo Monday ni President Day. Anasema kwamba so mtakuwa off. Huyu akasema kwamba Hamisa Ki mpaka harusi ishe basi tutakuwa tumenyoka. Hamisa kajipanga nyie. Mange Kimambi, sijakuzoea na caption fupi fupi kama hivi. Kuna kitu hakipo sawa. Sasa kwamba Hamisa kaolewa nyie. Mama Samia hakuwemo kweli humo? Sasa kwamba mashallah, Hamisa mtoto wa kipekee kajua kutingisha dunia, mji umezima kwa sababu yake. Hamisa mwambie hata siku moja tunatamani tumuone shemeji amenuna. Akaja akasema dada Mange, mwambie mdogo wako atulie, maana akizingatia, maana akizingua nitaaibika, maana nimemshadadia mno mno yani. Anasema kwamba nimechukua likizo kazini ya siku 5 kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Wacha nisije kuharibu kazi za watu bure, bora nitoke tu nichukue likizo. Sasa kwamba yani mpaka tarehe 20 mama Diamond Platnumz utumbo utakuwa umeshatoboka toboka, midomo imepinda kwa kufyonza. Hongera sana Misa wangu, ila picha tu hazitoki vizuri. Nguo za rangi zote vaa, lakini never ever katika harusi yako sivai nguo nyeusi, yani ni mwiko. Mungu anasema Mungu aijalie ndoa hii kadumu, kwa sababu kwamba huyu Mungu Bwana anajua kufurahisha waja wake aisee. Kaika emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kaweza bwana. Azizi ameheshimisha wanaume wa Kiafrika. Hatutaki tena vibabu vyeupe. Tunasanya wakaka weusi. Anasema kwamba vijana mnaosema mahari ipunguzwe, muoe Aziz Ki ana kikao na nyie.
Eti vijana mnaosema mahari ipunguzwe ili muoe, Aziz Ki na kikao na nyie. Kwa sababu kwamba hakuna kulala leo. Hamisa Mobetto pambe tu zimezimwa zote, imewashwa misaki. God's time is always the right time. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ikawe heri kwao. Nasema tunalalaje sasa jamani, na mume tunaye. Nitakavyolala kazini leo mpaka bosi atanifukuza. Hii ndoa ilitakiwa iwekewe mapumziko hata wiki nzima. Anasema kaa Hamisa Mobetto kama kamdoli vile. Kweli kabisa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Wakati wa Hamisa ndo huu, Mungu ameutimiza watesi wake wote kimya. Wanatazama ukuu wa Mungu. Mungu akubariki sana Hamisa Mobetto, ndoa yenu ikadumu siku zote za maisha yenu. Yaani tumekesha nao, hakuna kulala dada Mange Kimambi, maana ndo muda mzuri wa maombi. Tunamuomba Mungu atutimizie haja za mioyo yetu, bila kusahau maombi ya kumpa mtu mme sahihi. Anasema kwamba hii harusi kweli haijawahi kutokea. Mungu kafunga midomo ya watesi. Anasema huyu ndiye Mungu Bwana. Tulia tulia, nimesema tulia. Huyu Zamaradi jamani, atafuta vifaa vya quality, anafanya tuone video kama TBT jamani, kweli mambo ni pambe haya. Tumezima zote, tumewasha misaki. Sema raha naona mie. Hamisa ni jamvi la wageni tu, yani Aziz Ki anauziwa choo cha stendi. Mungu ni mwema. Kabaruza kweli kweli. Anasema na kweli anajua, amejua kuolewa, ikawa heri kwake. Mimi nasikiliza mashairi tu hapo. Harusi ya vibwengo, mitumbwi ya shof.